Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Nandy, msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vyema kwa nyimbo zake nyingi tu ambazo amezitoa, zile kwa ikiwepo Kivuruge na nyimbo nyingine kabisa Aibu na nyimbo nyingine nyingi kabisa ambazo amezitoa akiwa chini ya THT, ambapo ndipo alipokuwa ameanzia kazi zake za kimziki, na alikuwa chini ya Ruge Mtahaba ambaye alikuwa anawasimamia THT wote kwa pamoja, na si Nandy tu bali kuna wasanii wengi akiwepo Barnaba ambaye alianzia kwake akiwa hana kitu anavyodai yeye, ameweza kufanya vyema mpaka ana kitu. Lakini kwa Nandy imekuwa tofauti na imekuwa ni mtu mwenye simanzi kubwa, na inasemekana kabisa kwamba Nandy hata kabla ya Ruge Mtahaba kufariki alikuwa anaenda South Africa kwenda kumjulia hali, lakini hata kipindi anafariki Nandy inasemekana alikuwa kwenye huo msiba, alikuwa msibani huko alikuwa huko South Africa kwa ajili ya kumuuguza, lakini baada ya msiba baada ya kufariki Ruge Mtahaba alikuja naye kutoka South Africa mpaka hapa Tanzania, ambapo alipoweza kupumzishwa kwa amani, alipoweza kupumzishwa na kwa amani katika nyumba yake ya milele, na maanisha huko Bukoba. Lakini kinachoendelea kwa Nandy ni kitu ambacho ni tofauti kidogo kwa kutokana na mtazamo wa watu kwamba yawezekana Nandy alikuwa mpenzi wake. Mimi sijui, hakuna anayejua zaidi ya yeye Nandy mwenyewe. Lakini kwa nini wanazungumza hivyo? Wanazungumza kwamba kwa nini alikuwa na uwezo wa kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kumuuguza au kumjulia hali mara kwa mara Ruge Mtahaba, lakini hata kipindi cha maombolezo yake alikuwa ni mtu mwenye huzuni na alikuwa akilia sana. Lakini mbali na kulia, kipindi anazikwa Ruge Mtahaba, ye baada ya kuondoka watu wote katika kaburi la Ruge Mtahaba, yeye Nandy aliweza kuonekana. Baadhi ya picha hizo unazoziona hapo, Nandy alibakia katika hilo eneo la kaburi ambapo alibaki akiwa kama kufanya ishara za mwisho na kumwombea Ruge Mtahaba akiwa ameshazikwa. Sasa kuna hawa watu wanaozungumzia vitu hivyo kwamba yawezekana Nandy alikuwa anatoka kimahusiano na Ruge Mtahaba, na wengine wanadai kwamba au kwa sababu aliweza kutolewa kimuziki kwa kupitia Ruge Mtahaba. Na ijulikane tu kwamba wasanii wengi wengi sana, wengi mno, mbali na Diamond Platnumz ambapo alikuwa alijenga uadui, lakini uadui wao ulikuwa kibiashara. Inasemekana na inajulikana kwamba alianzia pale chini, alikuwa ameanzia chini ya Ruge ambapo alikuwa anamfanyia na kumpromoti kupitia Clouds Media ambapo alikuwa anafanya kazi zake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa Nandy ambaye amekuwa ni mtu mwenye huzuni, amekuwa ni mtu mwenye kutia huruma sana na majonzi makubwa kwa kuhusiana na kifo hiki cha Ruge. Mtazamaji, wewe maoni yako nini, au nini unakijua kuhusiana na Nandy, au nini ukaribu ambao unahisi ukaribu wake Nandy na Ruge Mtahaba ulikuwa ni ukaribu wa aina gani? Lakini yote katika yote Nandy Ruge Mtahaba ameshazikwa na amepumzishwa kwa amani na Watanzania wengi ambao walikuwa na huzuni, na ameweza kuzikwa kwa amani. Na kama una chochote kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa hapa kuhusiana na Nandy na kifo cha Ruge au karibu waliokuwa nao Nandy na Ruge Mtahaba, basi toa maoni yako hapo chini, kwa sababu yawezekana wengine hatujui, unaweza ukatujuza zaidi. Asante, bye bye.